The presence of the president. It was evident yesterday when our leaders went against the grain and declared his candidacy for the governorship in front of the president. It was disrespectful and disregard to well put down modus operandi and etiquettes of all leaders. The infantile, futile action was ill-mannered, uncultured, and uncouth behavior from a leader. We never expected that from a public figure, a leader from the Nyali constituency. If he could behave such way in front of the president, what do you expect of us, the Nyali residents? Ladies and gentlemen, our president said it in Swahili, and I quote, "Waungwana, si nyinyi ndo mnapigia kura MCA, si nyinyi ndo mnapigia kura mjumbe, si nyinyi ndo mnapigia kura governor, na si nyinyi ndo mnapigia kura rais. Kazi ni kwenu." Na sasa narudia hapa, kazi ni kwetu sisi Wananyali. Tunajua ni nani kiongozi anayo manufaa na kiongozi ambayo hana. Sisi wana Mombasa tunasimama kidete na tunajua kwamba in English they say we can forgive but we will not forget. Whatever happened in front of the president is quite unforgivable. Thank you.
Lakini nataka kumwambia rais hili nini, swala la Mongokaa ni lazima alizungumzie, kwa sababu sisi kina mama ndio tunaumia zaidi tukiona watoto wetu vile wanatumia na vile wanafanya. Na Mongokaa si vegetable, si mboga, si mboga. Kwa hivyo azungumzie kama vile anazungumzia kule, na sasa haya ayazungumzie, kwa sababu iko ndani ya roho zetu na tunawaona watoto wetu vile wanavyosononeka, na pia tutaka pia wazungumze na wenye rehab wazifanye wazipunguze. Kama NACADA ni ya serikali, lakini pia inalipishwa, na kuna watoto wale wa maskini hawawezi kuafford kulipa. Nataka wale wawe wevu wasilipishwe.
Zaidi aliweza kuweka kikao cha moja kwa moja, one on one, na wakazi wa eneo hili la Mombasa, wakamuuliza maswali mbalimbali na akawa ni mwenye kuwajibu kwa ujasiri na ushujaa wa hali ya juu. Japo tunahisi bado mengi mengi tuko nayo kama wakazi wa Pwani, tunahisi bado hajayagusia, kama vile haki ya huyu mkulima wa nazi. Kama tunavyojua, cash crop ama ukulima wa eneo hili, nazi ni kipaumbele. Hakuweza kujadili jambo hili katika ziara yake ambapo kwamba amekuja kwayo. Na pia kuna tatizo sugu ambalo kwamba tunahisi linatutatiza la Waqf Commission. Rais wetu anapigana na corruption, na katika Waqf Commission katika nchi yetu ya Kenya, eneo ambalo kwamba watu wanatoa wakfu zaidi tunahisi ni Coast Region, na tunaona ni haki watu wa eneo hili wawe ndio viongozi, wawe ndio wasimamizi wa sekta kama hii ya Waqf Commission.
Kufanya town hall meeting na wananchi na kuwasikiza. Hilo ni jambo ambalo sisi kama vijana limeturidhisha, na wakazi wa Mombasa pia kuwa the first county kuhost town hall ya president one on one. Hiyo hatuna la kusema ila kushukuru.